Mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics, ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, ground imeamua kumkubali Rigathi Gachagua na wananchi wameamua kumpenda Rigathi Gachagua na kusimama na yeye, kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa akijitolea kutetea wananchi ili wasipitie dhuluma ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, maelfu ya Wakenya wamejitokeza na kumpokea Rigathi Gachagua hapa jijini Nairobi, ambapo alikuwa ameenda kwenye lile soko la Marikiti ambapo serikali ya William Samoei Ruto inataka kuwahamisha wale wanabiashara na kuwapeleka sehemu nyingine tofauti. Lakini Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, amefika hapo siku ya leo na anawatetea ili wasije wakahamishwa. Rigathi Gachagua anapinga ile mipango ambayo inataka kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto ili kumdhulumu mwananchi. Na ndio maanake wananchi wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua. Wamekuja kugundua ya kwamba Rigathi Gachagua ndio kiongozi ambaye anawasikiza, kiongozi ambaye ameamua kusimama na sauti za wananchi. Na ndio maanake unaona Rigathi Gachagua amepokelewa vizuri na hata hajakuwa heckled kama vile ambavyo tunaona viongozi wengine wakikuwa heckled, venye viongozi wengine wanakuwa heckled wakati wanazungumza na wananchi. Rigathi Gachagua siku ya leo amepokelewa kwa hali ambayo ilikuwa ni nzuri na walikuwa wanasupport yale mambo ambayo alikuwa anayasema. Kabla sijaendelea, mtazamaji wangu, nataka tu nikupe fursa uweze kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa vizuri hapa jijini Nairobi siku ya leo.
Hamjambo tena. Mimi nimefika hapa ile mtu ya mlima kuja kuonana na nyinyi macho kwa macho, na asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi nimepata ujumbe vile mnahangaika, vile mnateseka, vile mnashurutishwa, vile maisha yenu imewekwa kwa shida, na mimi siwezi kubali kupata Nyinyi watu ya Marikiti, tulikuja hapa na Rais William Ruto, mkatupatia kura, na rais na mimi tukaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti inanyanyasa nyinyi. Kwa hivyo hatuwezi kubali. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikabembeleza nyinyi, nikamwambia mpatie gavana nafasi, na gavana wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa gavana wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyabiashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Kweli ya uongo? Na mimi nataka kuomba kwa heshima, nataka kuomba kwa heshima wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi, na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya, na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya kwa sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Si nyinyi mlituandika kazi? Si nyinyi mlituandika kazi? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana mketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia, huwezi toa watu kama magunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikuwe mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati. Hii soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa wanaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana ati wanaleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura Mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa. Kwa hivyo mimi niseme, wananiingilia mimi wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marikiti, hii soko ya Marikiti imejaa kila kabila ndani ya Kenya. Na mimi nasimama na haki ya Wakenya wote, nasimama na haki ya Wakenya wote. Na kama watu ya mlima ni wengi, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marikiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima wanasema walikuwa wengi, wakikupigia kura, kwa nini hukulalamika ni wengi? Katibu hizo, katibu. Na mimi niseme, wananitisha mimi ati watasanya wabunge, ati wanifukuze. Mimi niulize, eh? Mimi niseme, wananiuzia uoga, wananiuzia uoga, ati watasanya wabunge, ati wanitoe kwa kiti, ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya, sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe kuwapatia pesa, kuwahonga, ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Mimi niseme namna hii, mimi niseme namna hii. Mimi Rigathi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya, na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika, si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga, eh? Na mimi nasema, na mimi nafurahi sana, nafurahi sana huyu kijana.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua amekuwa akipinga na akitofautiana na mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Kwa mfano, mtazamaji wangu, hili swala la kutaka kuhamisha hawa wafanyabiashara kutoka pale Marikiti na kuwapeleka sehemu nyingine tofauti. Rigathi Gachagua amekuja kupinga kabisa na anakataa hawa wafanyabiashara wasihamishwe lile eneo ambalo wamekuwa wakifanyia biashara. Hii ni ishara kabisa, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameanza kujitenga na mambo ambayo yanalenga kumdhulumu mwananchi. Serikali haikuchaguliwa ili idhulumu mwananchi, bali serikali ilichaguliwa ili ifanyie wananchi kazi. Na ndio maanake Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, amekuja kupendwa na Wakenya sana kwa vile ambavyo ameamua kusimama na ukweli. Hapa jijini Nairobi Marikiti, hivi majuzi, mtazamaji wangu, kulikuwa kunashuhudiwa maandamano. Na hawa wananchi walikuwa wanapinga mpango wa serikali isije ikawafurusha kutoka lile eneo ambalo walikuwa wanafanyia biashara. Na baadaye walikuja wakakaa chini na Gavana Sakaja na wakaelewana ya kwamba watapelekwa sehemu nyingine tofauti. Lakini Rigathi Gachagua amekuja kusimama na wao tena, anawatetea ili wasitolewe lile eneo lao ambalo wamekuwa wakifanyia biashara. Rigathi Gachagua ni mambo mengi ambayo amekuwa akipinga ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Mambo ya fake promises. Yeye Rigathi Gachagua anapinga vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakidanganywa eti watafanyiwa hili, watafanyiwa lile, lakini mwisho wa siku, mtazamaji wangu, hakuna jambo ambalo linafanyika. Na ndio maanake Rigathi Gachagua ameanza kujiondoa polepole ndani ya hii serikali. Kando na hivyo, mtazamaji wangu, kuna njama ya kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, na wananchi wanasimama na kupinga Rigathi Gachagua asije akafanyiwa impeachment yoyote. Na hata katika hiyo hotuba yake ya leo, mtazamaji wangu, umeona vile ambavyo Wakenya walikuwa wanashangilia wakikubaliana na vile ambavyo Rigathi Gachagua anawaambia. Hakuna mtu ambaye alikuwa anapinga kile ambacho Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza siku ya leo, kwa sababu alikuwa ameenda pale kwa ajili ya kuwatetea. Yeye haezi akaungana na serikali ili waendelee kufinyilia mwananchi wa kawaida. Na yeye yuko tayari kupambana na wale watu ambao wanapanga kumuimpeach mpaka dakika ya mwisho. Na hiyo yote imesababishwa na tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa pale Mlima Kenya na pia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kati yake na William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.